Siboni, mnashinda goli 1-0 hapa Mkwakwani. Mechi ngumu sana na wakati mmetoka kushinda goli 5 dhidi ya Mtani.
Yes, ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo tulimwambia bwana mdogo Clement Mzize, tukamwambia bwana wewe ndo Haaland wa Mweza, muda tunakuja Mkwakwani tumepita pale Mweza, hebu wafurahishe wananchi wa jimboni kwako hapa Mweza wafurahi. Kweli ile operation, kwa sababu leo tulikuwa tumekuja na operation pointi 3 tuzipate turudi kwenye furaha yetu ya Jumapili. Unajua tumetoka kushinda magoli 5 dhidi ya Mtani, wiki haijaisha, furaha hizi kaisha hivyo hivyo. Kwa hiyo leo ilikuwa iwe jua iwe mvua, iwe moja liwe mawili yawe matatu, ni lazima tupate pointi 3 turudi kukushangilia magoli 5 tuliowafunga wa Mongoli.
Sawa, baada ya kuwa mechi inaonekana ilikuwa na undava mwingi sana, rafu nyingi, kadi nyingi. Kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga pale kwenye kikundi chako mlipokuwa mmekaa, mlikuwa mna discuss nini?
Tulikuwa tuna discuss, unajua waamuzi wa Tanzania wamekuwa na mwendelezo wa makosa kila siku. Najiuliza ni makosa ya kibinadamu lakini vipi? Aziz Ki kuna moja alikuwa amepewa mpira hakuwa offside, wamesema offside. Kuna matukio wachezaji wa Coast walikuwa wana react kama watoto wadogo wameanza kucheza mpira leo, mwamuzi alikuwa anakuja anawapa kadi mpaka na wachezaji wa Yanga. Yaani kama mwamuzi wewe ndo una final say kiwanjani, ukiona mchezaji fulani kakosea, haimaanishi eti wewe uwaadhibu wote kwa sababu walireact kitendo. Kwa hiyo waamuzi wa Tanzania tumewaongelea sana, week out week in, kwenye kila mechi tunakuwa tunawaongelea. Nikiendelea kuwaongelea ni kama tu naendelea kukumbusha vitu ambavyo tayari watu wameshaviacha na wamevifanya kama utamaduni. Kama ni waamuzi wataendelea kufanya hivyo kwa Yanga na sio kwa timu nyingine ni sawa, lakini sisi kama Yanga, kama timu, kama mashabiki, kama wachezaji na benchi la ufundi na viongozi wa Yanga, nia yetu kila tunapoenda ni kutafuta pointi 3 kulisogelea taji letu la ligi kuu ya NBC.
Ni wanasoma kila siku, pengine wanafanya makusudi au
I don't know kama ni wanatumwa, wanafanya makusudi, na makusudi ya binadamu hayajirudii. Yaani unajua binadamu anakosea sawa, sio perfect. Lakini kwa nini kila siku wanakosea wao? Kwa hiyo hiyo tunaacha kwenye mamlaka, wenyewe wataamua kama ni watu wao wawapumzishe, wawape elimu ya kutosha. Lakini sisi kama Yanga tumepata pointi 3 Mkwakwani. Tunaendelea kuangalia mechi inayokuja kwenye ligi ni dhidi ya nani, tuitafute pointi 3 tuendelee kuusogelea ubingwa ndugu yangu.
vipi? Amhofii mtani, pengine labda anaweza akawasogelea unavyosema kusogelea ubingwa. Vipi amhofii mtani?
Mimi siwezi nikamhofia mtani kwa hali yoyote ile. Unajua jana mimi nimekaa naanza kusikia watu wanataka kwenda sijui dawati la jinsia, watu wanataka kwenda TAKUKURU. Nikakaa nikajiuliza nikasema kama walifungwa wale KMC watoza ushuru wa Kinondoni, manispaa ya Kinondoni, hawajalalamika na wanajua hizi sheria za rushwa za nini. Wakaja wakafungwa maafande wa JK Tanzania, wajalalamika. Hawa Mongoli wanaoishi Kariakoo hapo Washomvi wamefungwa magoli 5, wanaona wao hawastahili, wakati wachezaji ni wale wale 11 ndani ya kiwanja against Yanga. Kwa hiyo ni kushindwa kuiheshimu Yanga, kushindwa kuheshimu ile class na brilliant ya kocha Gamondi anayoiongoza kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu kama ni uongozi wa position wameongoza wao kwa Mkapa pale na wamefungwa 5. Kwa hiyo usipomheshimu mpinzani utaumia kwa Yanga hii. Coast tunawapongeza, wamemheshimu mpinzani, wameconcede goli moja japokuwa nazo ni pointi 3 kama zile tu za 5 ya Jumapili. Lakini wameheshimu Yanga, wamepunguza idadi ya magoli. Sliding tackling wanafanya, wanazuia kwa shape ya timu nzima, wanashambulia, hawafanyi makosa japokuwa nao walikuwa na viashiria vya kulogaloga, lakini ni vitu ambavyo Tanzania vipo, tunaona week out week in wanaloga. Lakini sasa hao ambao wanaamini kwamba hawawezi kufungwa na Yanga watoe hiyo notion. Yanga imebadilika. Nimemsikia mwenyekiti wao wa zamani Rage alikuwa anaongea anasema Simba ni ile ile, sio kwamba ni mbovu, ni Yanga tu kwa sababu wamewazidi ndio maana wamefungwa. Na kilichonihuzunisha sasa kushinda chote ni kiongozi wa timu yao mkubwa, sitaki kumtaja. Jana nimesikia anafanya mahojiano na kituo kikubwa akasema wanaosema ajiuzulu, kwa nini muda timu inashinda wasiseme anajiuzulu? Sasa na yeye tunamwambia ile kamati iliyokaa ikamfukuza kocha Robertinho. Unajua Robertinho katumika kama mbaazi kosa maua usingizia jua. Wamempitisha tu kama wafenae, lakini kiongozi ambaye unatamka kauli hiyo. Kivipi Robertinho kwenye mechi 18 ameshinda 15, amefungwa 1, amedraw 2. Na yeye akikwambia unamfukuza kwa sababu gani utasemaje? Kwa hiyo ni watu ambao wamechagua sehemu yao tu ya kumchinja mtu kafara, kuondoka na mambo yao. Lakini mimi nikuibie siri siku moja. Wahenga wakukosea kusema zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Aliyowaambia wamchague ili aifunge Yanga ndo huyu leo anayeimba naye, baada ya kumchagua aondoke awachie timu yao. Na sisi tunasema hilo zimwi litaendelea kuwatafuna hao. Watadili tu na watu wa benchi la ufundi, sijui mtaalamu wa scouting, lakini shida Simba iko pale juu. Hatutaki kuiongelea sana na hatutaki itatuliwe. Wangekuwa na mtu kama Hans Poppe, ningeweza kusema huyu jamaa atatishia maisha kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu anajua fitina za Tanzania. Wangekuwa na mtu wa utaalamu kama Senzo, ningekuwa naogopa. Lakini nikiangalia kwenye timu yao wakimfukuza fulani, Watu ni wale wale kina Babra, kina Kajumula, kina nani. Kwa hiyo bado naona yani wana miaka kama mitatu mpaka minne kuendelea kustruggle. Watachagua wenyewe wamtafute mtu kama Anspop au wamuondoe engineer kwenye system ili wao wa relax. Lakini mateso yako pale pale, ni yanapumzika tu, wiki hii yako kwao, wiki inayokuja yako kwa wengine. Nimemsikia kocha wa Namungo leo amesema bwana, mbinu aliyoitumia Yanga anaenda kuitumia kesho. Anaweza akatumia mbinu ya Yanga, ana wachezaji kama wa Yanga kutumia. Na mimi sioni mazingira yoyote ya Namungo kushinda dhidi ya Simba, kwa sababu miaka mingi wameweka ule uchumba wa mtu na dada yake. Sasa huoni mazingira ya watu kufungana. Mimi Coast kabla ya kucheza nao niliwaambia kwenye mechi tano za nyuma za Yanga, Yanga amecheza mechi ngumu sana. Ameshinda 2-0 dhidi ya Singida, akaja akashinda dhidi ya Azam FC, kashinda matano dhidi ya Simba, leo kashinda dhidi ya Coastal Union. Wewe ni shahidi hapa nikikwambia ligi imeanza, hamna timu iliyocheza. Nitajie top 5, utataja hizo timu nilizozitaja. Kwa hiyo tumeshinda aina ya watu ambao ni title contenders. Kwa hiyo hii inatupa kiburi, tukiamua tuna imani asilimia 80 mpaka 90 tunaenda kutetea taji letu, kwa sababu Simba huyu tuliyemfunga tano tukachukua alama 3. Mzunguko wa kwanza ligi iliyoisha tulipata alama 1. Azam tulidraw naye mzunguko wa kwanza, sasa hivi tumepata alama 3. Coast tulipata dakika za mwisho kabisa Mamnyeto pale Arusha kafunga goli, tumeondoka na pointi 3. Mazingira haya yamejirudia, goli moja pointi 3. Kwa hiyo nafasi ya kutetea ubingwa Yanga sio swali, hilo ni jibu ambalo haitakiwi kuulizwa mwana Yanga.
Bwana, tuzungumzie kwa upande wa golikipa wako Abu Msheri. Tumeona ameingia uwanjani lakini amecheza kwa kiwango kizuri pamoja na kwamba alikaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Ukikompea na golikipa wa Watani, alikaa nje muda mrefu lakini aliporudi golini akaconcede magoli 5. Huu tofauti unatokana na nini?
Mimi kila siku nawaambia watu, ukiliishi soka unalizungumza soka. Kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo nimekaa VIPB, Simba wanafanya warm up, aishi huko langoni kwenye mazoezi ya warm up. Nikamwambia huyo ndo goalkeeper anaenda kudaka dabi ya Kariakoo, tusubiri dakika 90. Uzuri dakika 90 ziliisha, kila mtu akawa ananiambia mbona kama uliota? Nikamwambia sijaota, mipira aliyokuwa anapigiwa yote ilikuwa inaingia kwenye nyavu. Sasa kipa anayejiandaa kwenda kudaka mechi kubwa akiwa hana utulivu kwenye lango, mipira yote kwenye mazoezi inaingia nyavuni, ni magoli tu yanakuja. Kwa hiyo hii ni swali lako ni zuri, lakini ni quality na ubora wa Engineer Hersi. Engineer Hersi hatoki tu kwenda kuleta watu. Simba wana magolikipa wasiopungua 4. Abel kwanzia amekuja akataka kufanya mambo ya Skudu Simba Day, mpaka leo hamjamuona akiwa na mpira. Imani nani Mwanuke mpaka leo hamjamuona na mpira. Jefferson aliondoka hata hamjamuona yeye hapo Tanzania. Ni watu wanakaa kwenye kamati za maana, wanasajili. Hawakai huko wakamleta mtaalamu wa scouting ambaye hamjui ametoka wapi. Sasa kama kosi hii ambayo tuoni vipaji ndio mmemchukua mtaalamu wa scouting kutoka kosi, mmemleta kwenye simu yenu, kwenye timu yenu, mtegemee apate matokeo. Kwa hiyo mimi sidhani kama Yanga wachezaji wanapishana quality, kwa sababu Kibabage aliyocheza leo ana tofauti sana na Joyce Lomalisa ambaye anachezaga siku zote. Hamna mtu aliyemiss Diarra. Kwa hiyo tuheshimu kile anachokifanya Engineer Hersi ndani ya kikosi cha Yanga, ni kitu kikubwa. Wachezaji wanapishana viwango taratibu taratibu. Leo Msheli kaja kaandika clean sheet. Kesho atakuja Diarra ataandika clean sheet. Tutawaambia pumzikeni, anakuja Metacha double line, anaandika clean sheet. Kwa hiyo tuheshimu anachokifanya engineer. Unaweza ukasifia mchezaji mmoja mmoja, lakini mtu kuwa na jicho la mchezaji kwenda kumchukua na kumleta kuperform kwenye timu yako ni A, na mchezaji kuja kudeliver ni B. Yao Yao yuko Yanga, ametoka ASEC amekuja amedeliver Yanga. Kwa nini Aubin Kramo adeliver Simba? Wana shida, kuna sehemu kuna shida. Wakae wajitafakari, na mimi sipendi kuwazungumzia sana Simba. Mechi ni ya Yanga, ya kwao ni kesho, wataamua wenyewe sasa. Wanacheza na mdogo wao, wakiamua kuchukua uamuzi wao wenyewe watajua wenyewe kama wataweza kufill lile gap la goal difference 14 ni wao. Lakini sisi kama Yanga, kama taasisi, mechi moja inapoisha tunaangalia mechi nyingine, hatumwangalii mtani. That's why tumefungwa na EF, tuka concentrate na mechi zetu, tukashinda, tukaja tukamfunga yeye. Kwa hiyo kama yeye atakuwa anatuangalia sisi, ni yeye atakuwa ameamua kutufanya sisi kama role model. Kocha Nabi alikuwa anaenda kwenye mechi za Simba na ndo alikuwa anaibuka mtu anayefuatiliwa kushinda wote. Nyinyi wote ni mashahidi. Nabi alikuwa akifika mechi za Simba, sio Robertinho mnaanza kumkimbilia kocha Nabi. Mlikuwa mnamkimbilia kwa sababu ni kocha ambaye tayari alikuwa ashawasoma Simba. Mimi niliwaambia faida ya kocha Gamondi kuja kwenye mechi za Simba, ana faida mbili. Anawasoma Simba offensively na defensively. Alikuwa anajua kabisa Simba na wafungaje, Simba wananifungaje. Kwa hiyo kadhibiti kwenye offensively, katibu tatizo lake kwenye timu yake kuifunga Simba defensively. Kwa hiyo lazima muheshimu standard. Robertinho kaondoka, nitammiss. Unajua Robertinho hata ukiacha mambo ya kimpira, kuna moment Robertinho alikuwa anatufurahisha. My objective is to win the match, Kibu play well, the same to Baleke. Tutamiss mambo kama hayo. Robertinho anaondoka, anakuja nani? Selemani we Sele. Sasa hiyo kila wiki hiyo mtakutana nayo hiyo. Pamoja sana ndugu.